Hello everyone, hivi sasa ni saa 2:30 usiku. Hebu naenda wapi kwanza? Okay, sawa. Ya sasa ni saa 2 usiku, saa 2:30 usiku, tunaelekea saa 3. Hivi ndivyo inavyokuwa msimu wa baridi, oh, msimu wa jua, summer time. Inakuwa hivi, panakuwa ni mapema kabisa. Hivi ndio hali ilivyo hapa Denmark. Hivi sasa ni saa 2 na dakika 35 usiku, lakini jua ndio kwanza limeanza na hali ya hewa leo ni nzuri sana. Watu wamevaa pensi, magauni, sandals. Huu ndio muda wakati ambapo unakuta watu wanasahau kula, yaani unakuta kwa sababu ni unaona haujachelewa, kwa hiyo unashangaa tu ishakuwa saa 3, kwa sababu unakuta bado hali ya hewa ni nzuri. Huu ndio muda hata ukienda kwa watu unasahau kama ni usiku, unaona mpaka uangalie muda. Yaani huu muda, hiki kipindi ni kipindi ambacho unataka kutoka tu muda wote, au ujisikii uchovu, unajisikia tu kukaa nje muda wote, kusalimia ndugu na marafiki. Lakini muda wa winter time kwanza hata hutaki kukaribishwa, hata mwaliko tu hutaki, lakini hali ya hewa ndio iko hivi. Hivi sasa ni saa 2. Yeah. Hivi sasa ni saa 2 na dakika 36, tunaelekea dakika 40 usiku, na huu muda ndio hata saa 3 itakuwa ni hivi hivi hadi saa 4. Yaani muda wa summer time, hata ukiwa nje, yani nje unaona hapawi giza yani. Saa 9 usiku unaona kuna mwanga, saa 10 kuna mwanga, saa 11 jua limesha kupiga usoni, lazima uamke. Huu ndio muda mimi nawahi kuamka sana, saa 10 tu kwa macho, na ndio muda pia watu wanabadilisha mapazia. Yaani mtu anaweka mapazia ambayo ni mazito ili atengeneze ile vibe ya usingizi, yani pawe giza chumbani, kwa sababu kama una vile vipazia hivi vya kizungu hivi, yani chumbani kwako hapawi giza tororo. Ehe, linakuwepo giza la mchongo. Niko sehemu moja inaitwa Jyllingevej. Niko sehemu moja inaitwa Jyllingevej na nataka nipande train hapa niende nyumbani. Yeah. Hivi train yenyewe inapandia wapi? Sijawahi kufika hii sehemu. Hii sehemu waga tu naiona nikiwa na nipo kwenye train. Lakini leo nimekuja Jyllingevej. Hey, hey, hey. Yeah. Humu ndani ni joto, kuna joto sana. Hizi ndio sehemu za kununulia ticket na kuongezea pesa kwenye kadi yako. Aha. Nitasubiri treni yangu kwa dakika 5 pale. Unaona dakika 5. Yes. Hii sehemu inaitwa Jyllingevej na sasa hivi ni saa 2, saa 3 kasoro kabisa, na hali ya hewa ndio kama hivi. Yes, sasa imekuwa saa 3. Sasa hivi ni saa 3 kamili usiku Hapa Denmark na jua ndo kama hili, kama nilivyowaambia, msimu huu ni msimu mzuri, watu wanaenjoy, watu wana furaha sana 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 sana, na pia panachelewa sana kuingia giza. Hata unakuta msimu huu watu wanabadilisha mapazia, wanaweka mapazia mazito ili waweze kutengeneza giza kali.